Karibu katika sehemu ya 11 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Bora Ungesema. Katika sehemu ya 10 tulishia pale ambapo Jerry alikuwa anaendelea kumletea varangati Heri mara baada ya kujua kwamba tayari yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na binti mrembo Charity ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu. Swala ambalo Jerry hakukubali hata kidogo, na alipokuwa huko chumbani alimtandika ngumi moja bwana Heri, na alipotaka kumtwanga ngumi nyingine Heri alidaka mkono na kumwambia, unajua kabisa kwamba ubavu wa kupigana na mimi huna, hivyo embu acha ujinga wako bana. Bila kuchelewa bwana Heri akapiga hatua kuelekea mlangoni akimwacha Jerry kasimama. Lakini kabla hajashika kitasa cha mlango alishtuka akivutwa shati na kurudishwa nyuma. Heri akaona jamaa yake anamletea mazoea ya kijinga, akaamua kugeuka na bonge moja la ngumi. Nini kilitokea? Basi twende pamoja hapa nitakujuza. Mtunzi ni Silent Killer, ukipenda mwite Heri Mpili. Lakini msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia unaipata ki VIP zaidi, yani ki boss ndani ya S-Mix hapo, kwa sababu unakuwa unaipata yote kabisa. Na ni sehemu pekee ambako simulizi zote mpya na nzuri zinaanzia huko kabla hata hazijaonekana katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Hivyo hakikisha pia unakuwa na S-Mix app ili kupata vionjo vya simulizi mpya kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kwani siku zote sehemu ya kwanza, ya pili, sometime mpaka ya tatu zinakuwa ziko free kabisa hata kama story ni ya kulipia. Hivyo hakikisha unayo ili kuendelea kupata simulizi nzuri na bomba kutokea hapa. Unayetumia iPhone usite kutucheck kupitia WhatsApp 0677 062 012 ili uendelee kupata vionjo na simulizi mpya kwa haraka zaidi kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Twende tusonge nayo sasa sehemu ya 11. Lakini halikumfika Jerry na badala yake liliganda hewani likiwa limebakiza sentimita chache tu kugusa uso wa Jerry ambaye hakuwa na ujanja wa kukwepa, kwani ile tufani ilikuwa ni ya kushtukiza kweli kweli. Wa Jerry, nishakwambia acha mambo yako mwanangu. Kwani unataka tugombane kwa ajili ya mwanamke tu? Acha hizo basi. Hivi umesahau nilivyokuachia Feti? Unadhani mimi nilikuwa simpendi? Tafadhali naomba nje nitoke zangu nje na usithubutu kunishika tena shati. Heri alishusha mkono wake chini na akagairisha zoezi lile la kutaka kumpiga rafiki yake, kwani hakutaka kabisa kupigana na rafiki yake. Baada ya hapo Heri aligeuka na kutaka kuondoka. Ilimbidi Jerry apishe njia, maana alijua kama ataendelea kumletea Heri ubabe basi angechezea kichapo. Heri, nakukumbusha tu, maisha yako yatakuwa kwenye mitihani siku zote endapo utaendelea kuwa kwenye mahusiano na Charity. Yaani hii vita ulioichokoza haitakwisha hata kidogo. Heri hakutaka kujibu zaidi ya kuondoka zake. Alipiga hatua mpaka alikopaki gari analopigia bodaboda. Alijisachi mfukoni ili achukue funguo ya gari, lakini hakuona kitu. Alivuta kumbukumbu kisha akakumbuka kwamba aliiacha mezani ile funguo. Chap chap alipiga hatua kurudi ndani ili kuchukua funguo. Alipofika akaanza kutafuta funguo ile pale mezani. Wakati huo Jerry alikuwa busy kuchati na mtu, na baada ya sekunde kadhaa Jerry aliacha kuchati kisha akamgeukia Heri huku akiwa ameshikilia ile funguo. Wewe mdau, vipi unatafuta hii? Ndio mwanangu, nipatie, kuna sehemu naenda mara moja. Eti ndio mwanangu, kuna sehemu naenda mara moja. Wapi? Kwa Charity sio? Sasa sikia homeboy, hii funguo sikupi, na hili gari halikuhusu kuanzia leo. Na pia unapaswa kujua kwamba nyie ni watumwa tu humu ndani na hakuna kitu kinachohusu hapa ndani. Aisee, mambo yalishakuwa makubwa mno. Maneno yale yalichoma vilivyo katika moyo wa Heri. Aliumia sana kusikia kauli ile iliyotoka mdomoni mwa rafiki yake ambaye aliishi naye kama ndugu. Heri alimeza mate kwa uchungu. Alitamani kurusha kombora kwa Jerry, lakini angeanzaje kurusha wakati yale aliyosema yalikuwa na ukweli ndani yake? Ni kweli pale sio kwao. Vile vile wao ni kama watumwa tu, maana mama yake alikuja kufanya kazi za ndani katika nyumba ile. Alichokifanya Heri ni kutoka ndani huku akiwa na uchungu moyoni. Alianza kutembea kwa mguu kutoka pale zake na kuelekea maeneo ya Chamazi ambako ilikuwepo nyumba yao. Njia nzima alikuwa akiwaza na kuwazua yale maneno ya Jerry, na baada ya kuwaza na kuwazua akaona bora apande zake bodaboda itakayomfikisha mpaka kwa nyumba yao. Baada ya kufika akaamua kwenda chumbani moja kwa moja na kisha kujilaza kitandani.
Uzuri ni kwamba alishakanunuaga kila kitu kinachohitajika ndani mpaka umeme alishavuta. Umeona bwana, akili kumkichwa. Upande wa pili, Jerry aliamua kumtumia message nyingi sana Charity, lakini hazikujibiwa. Alivyoona kimya akaamua kupiga simu kabisa. Takriban mara mbili simu ilikata bila kupokelewa. Ilipopigwa kwa mara ya tatu Charity ilipokea. Hello Charity, mbona kimya hivyo? Nimekutumia message ila hujajibu na pia nimekupigia simu ila hupokei. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Oh, sorry sana. Nilikuwa nimelala ndo maana. Okay, hivi Charity ni kweli una mahusiano na Heri? Kwani ni ajabu au? Swala la wewe kuwa kwenye mahusiano sio ajabu, ila ni ajabu kuwa kwenye mahusiano ambayo hujui yanahusiana na nini. Jerry, una maana gani kusema hivyo? Maana yangu ni kwamba siku zote ulikuwa unakataa watu wenye hadhi na pesa zao na wasome, ila mwisho wa siku umekuja kuingia kwenye penzi la jambazi na mwizi. Halafu ngoja nikuambie kitu ambacho ulikuwa ukijui. Yule jamaa alipokosa ajira jeshini akaamua kujiunga kwenye makundi ya wahuni na wavuta bangi, hivyo akajiunga kwenye masuala ya ujambazi. Jerry, wewe si ndio ulisema yule ni rafiki na ndugu yako? Unamjua vizuri, mnaishi kwenu kwa furaha. Si ndio ulisema kwamba jamaa yako ni taxi driver? Kwa nini leo useme kwamba ni jambazi? Yule sio ndugu yangu wala rafiki yangu. Mimi ni kama bosi wake, kwa maana yeye na mama yake wanaishi kwetu kwa dhamana ya kufanya kazi za ndani. Ni hivyo tu. Du, sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo lengo lako nini mpaka umeamua kuniambia haya yote? Lengo langu ni kutaka kukutoa kwenye matatizo. Huyu hakufai, ni bora utafute mtu mwingine. Sikia Jerry, mpaka sasa sijaona mtu mwingine wa kuwa naye kwenye mahusiano zaidi ya Heri. Nampenda sana huyo mtu kuliko kitu chochote kile. Haijalishi kama ni jambazi au ni houseboy. Samahani sana kwa hilo. Na pia asante kwa ushauri. Ushauri wako ni mzuri sana, lakini tatizo ulichelewa kunishauri besti. Hivi Charity, ina maana miaka yote ya urafiki wetu hukuwahi kuhisi kwamba nakupenda? Ina maana hukuwahi kuwa na hisia kabisa na moyo wangu? Mambo yote niliyokufanyia ina maana sikugusa moyo wako? Mbaya zaidi unakuja kumpa moyo wako mtu wangu wa karibu. Ni bora hata kama ungeenda mbali Charity. Lakini Jerry, mbona hukuwahi kusema kwamba unanipenda? Mbona hukumwambia Heri kama unanipenda hivyo asinifuatilie? Lakini pia kama ulikuwa unanipenda basi ungemdanganya tu Heri kwamba mimi ni mpenzi wako. Unadhani Heri angepata ujasiri wa kunipenda? Lakini Charity, siku zote nilikuwa nakuambia kila mwanaume hapa chuo anatamani kuwa na mwanamke kama wewe. Na mimi nilikuwa ni miongoni mwa hao wanaume. Au ulikuwa unahisi mimi sikuwa na hisia za kiume? Jerry, I'm sorry sana. Tena sana. Umechelewa kwa sasa. Ni bora ungesema mapema. Haya yote yasingelitokea. Kwa sasa nimekula viapo vya kutosha kwa rafiki yako. Hivyo shukuru kwa kile kilichotokea na tuwaze kuhusu kulijenga taifa. Unasemaje wewe? Ni shukuru kwa kila jambo lililotokea. Mimi nakuhakikishia kwamba lazima mtalipa machungu ya mateso ninayoyapata kwa ajili yenu. Kamwe sitoweza kuwasamehe nyewe wasaliti. Mwambie huyu jamaa yako kwamba ajiandae kwa vita aliyoianzisha. Lazima nimkomeshe kwa gharama yoyote ile, kama pesa ninazo za kutosha. Charity alikata simu maana hakuna sababu ya kuendelea kusikiliza upuuzi wa Jerry. Na baada ya kukata simu, Jerry alikasirika mara mbili zaidi ya hapo awali. Alichokifanya ni kutuliza akili kisha akapanga kuonyesha trailer, maana walitaka kumpanda kichwani. This is Rafiki wa Jana, brothers and sisters. Acha watu wapigane jihadi. Mimi na wewe tukae tu kushuhudia vita inayokwenda kupigwa mara hapa, kisa mtoto mzuri. Lakini mtoto mzuri kamwambia bwana Jerry bora angesema kama anampenda jamani. Au nyewe wadau mnasemaje? Mna ushauri gani katika hilo? Binti hakuwa na neno, ni kwamba bora angesema tu kama anampenda, au bora angemwambia tu Heri, hata kumdanganya tu kwamba anampenda au ni mpenzi wake, ili Heri asimfuatilie. Kweli kabisa, bora angesema. This is bora angesema brother, au tumuite rafiki wa jana ndo anakuwa adui wa leo. I say, jihadi war is coming. Yani vita inakuja. Twende pamoja. Ikawa hivi. Usiku wa saa 3 Bi Zainab alikuwa jikoni akimalizia mapishi. Akiwa anaendelea kuchanganya madikodiko, alisikia mlio wa simu kutoka katika simu yake. Alipokea simu na mpigaji alikuwa ni mwana Heri. Naambie baba, mbona hujarudi nyumbani mpaka sasa hivi? Samahani mama, nimepata dharura kidogo hivyo leo sitarudi huko, ila nipo salama kabisa mama, usijali. Wewe mtoto wewe, kwa utalala wapi leo? Nitalala kwa Steve. Sawa mwanangu, ila kuwa makini na uhai wako eh. Sawa mama, nakupenda sana eh. Simu ilikatwa na Bi Zainab akaendelea na shughuli zake.
Siku ile Heri alikuwa na mawazo sana. Alihisi zoruba inakuja mbele yake. Alijua kwamba kama angerudi kule zake basi Jerry angeanzisha timbwili la Asha Ngedere, hivyo hakutaka kabisa kurudi nyumbani kwa kina Jerry. Heri akaamua kulala kule Chamanzi ilipokuwa nyumba yao. Alipompigia simu mama yake alimwambia kuwa atalala kwa Steve. Hakutaka mama yake ajue kama nyumba yao ilikuwa imekamilika tayari kwa ujenzi. Jerry alikuwa zake chumbani akimsubiri Heri kwa hamu sana. Alishangaa kuona mpaka kufikia saa 3 jamaa alikuwa bado hajarudi. Akili za wivu hazijawahi kumwacha mtu salama jamani. Mawazo ya Jerry alienda mbali na kuhisi kama Heri yupo na Charity muda ule wanaenjoy, na ndo maana Heri hajarudi mpaka muda ule. I say, jamaa alivyowaza hivyo akaona bora akalianzishe muda ule ule. Jamaa alichomoka mpaka sebleni akamkuta mama yake Bi Zainab pamoja na dadake Sheila wanaangalia TV. Jamaa akaona hiyo ndo nafasi ya kutapika nyongo. He, kulikoni tena mwenzetu, mbona umenuna hivyo? Bibi mkubwa, kuanzia leo sitaki kumwona mama pamoja na mwanae ndani ya nyumba. Wote macho kodo. Du, kumbe jamaa yuko serious wala tani. Ngoja tuone moto unavyoenda hapa. Bwana bwana bwana. I say, Jerry alichafua hali ya hewa mle ndani. Yaani sentensi fupi tu ilitosha kuvuruga akili za watu wazima. Bi Justina kimya, Sheila hoi, Bi Zainabu ndo aseme nini wakati bosi mdogo katoa tamko rasmi? Wewe, ujue haya mapenzi yana wenyewe bwana. Sisi timu Heri tuwache shobo tusije tukazikwa wazima wazima bana. We mtoto, hivi unavuta bangi siku hizi? Da, hawa kina Jerry ndo wanafanya bangi ionekane mbaya kwenye jamii na kupelekea kupigwa marufuku. Ona sasa, kosa la Jerry anayetajwa ni bangi, si uonevu? Bangi ni mboga tu kama majani mengine jamani. Vile vile dawa ya kutibu tatizo la stress na kuchangamsha akili kwa sisi tunaosimulia simulizi. Pia kama hujawahi kula ubwabwa na malage ya jela, basi utakula. Ijaribu leo. Matokeo utakayoyapata naamini kabisa utanishukuru mdau. Mimi nakwambia ukweli yani. Bi mkubwa, kama mimi ni mwanao wa kunizana unanipenda basi naomba unielewe kwa hilo. Hivi wewe ndo yule Jerry kaka yangu mimi au ni yupi? Mbona sikuelewi na umebadilika ghafla hivyo? Hivi umesahau kuwa tumekulia mikononi kwa mama mkubwa? Leo hii unawafukuza kisa nini? Hebu acha mambo yako bwana. Hapa haondoki mtu. We Sheila, hupaswi kuingilia mada za watu wazima. Kaa kimya kabisa kabla sijakuvuruga. Sio kila kitu unachokisikia ni lazima uchangie mada, sawa eh? Kwanza wewe ni nani kwenye hii nyumba mpaka unizuie kufanya maamuzi? Kaa mbali kabisa na hoja zangu wewe. Sikia Jerry, usinitishe kisa ulianza kuzaliwa eh. Nikiwa kama mtoto wa mwenye nyumba hapa haondoki mtu. Sheila, kwa tunabishana siku hizi eh? Naomba wote kaeni kimya. He, we Jerry, embu nipe sababu za kumfukuza Bi Zainab na mwanae hapa nyumbani. Mama, kwa ukatili alionifanyia Heri kama siwezi kucheka naye tena. Mama, yani Heri ndo kuninyang'anyia mwanamke ndoto zangu mimi? Na mbaya zaidi amenipigia simu muda sio mrefu ananitishia maisha mimi. Yaani leo Heri anataka kuniua mimi kisa mwanamke. Na kama haitoshi muda huu yupo na mwanamke wangu anafurahia. Kilichoniumiza zaidi ni kunipigia simu ili waniumize nafsi yangu. Da, hapana kwa kweli. Siwezi kufumbia macho hili swala. Kila mtu alishtuka baada ya kusikia maneno hayo. Muda wote Bi Zainab alikuwa kimya maana hakujua hata cha kuongea. Kuna muda aliona kama mwanae anasingiziwa maana Heri hana tabia za hovyo kiasi hicho. Lakini alikumbuka kuwa Heri alipiga simu na kusema kwamba leo atalala kwa rafiki yake Steve. Hapo Bi Zainab akahisi labda maneno ya Jerry yana ukweli ndani yake. Yawezekana Heri akawa na Charity wala hakwenda kwa Steve. Wakati akiendelea kuwazia mambo, wale wenye nyumba waliendelea na mdahalo wao. Sasa mwanangu Jerry, ugomvi ni wenu watoto, tena umetokana na masuala ya mapenzi. Sasa kwa nini unatuhusisha mpaka wazazi? Subiri Heri atarudi kisha tutaka kuyamaliza. Kuyamaliza na nani? Yaani humu si wahitaji tena wa watu. Kwani lazima wakae kwetu? Si wana nyumba yao? Wakaishi hata kama haina milango. Yaani kwa jinsi alivyoniambia Heri, nahisi atakuja kuniua hata kwa sumu yule. Ah, kaka Jerry, mbona umefikia mbali sana? Heri hawezi kukuwekea sumu na hata mama mkubwa hawezi kufanya hivyo. Kumbuka yeye ndo ametulea mpaka kufikia umri huu. Kwa nini asiweze? Hata kama hawezi basi mimi nitaweza endapo kama wataendelea kuishi humu ndani. Basi mmoja wetu lazima afe kwa sumu. Alafu kingine ni kwamba kulelewa na huyu mama haimaanishi kwamba ni mama yetu. Huyu alikuwa analipwa mshahara wa kutulea sisi na wala sio mzazi wetu hapa. Mambo yalishakuwa makubwa. Muda wote Bi Zainab alikuwa amejinamia tu, hakujua aongee nini. Aliwaza na kuwazua kisha akapata neno la kuongea. Dada, Jerry namfahamu vizuri sana.
Kama amefikia hatua ya kuongea maneno hayo, basi tujue kwamba amemaanisha kile anachokizungumza. Inawezekana tukiendelea kukaa hapa basi kuna dhoruba kubwa itatokea kwenye hii familia. Hivyo basi nafikiri huu ndo muda sahihi wa mimi kuondoka na mwanangu na kuiacha hii familia. Kitu pekee ninachoweza kusema kwako dada ni asante sana kwa kunisaidia kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Ulinifanya nikasahau shida katika hii dunia. Dada, siku zote utabaki katika fikra zangu. Na pia Jerry na Sheila utabaki kuwa ni wanangu tu. Hapana mama mkubwa, huwezi kuondoka hivyo na kutuacha. Tumeishi wote kama familia moja kwa zaidi ya miaka mingi sasa. Tumekuzoea kama mama yetu. Kwa nini uondoke? Haiwezekani kabisa. Tafadhali baki na sisi mama. Usijali Sheila. Kuondoka kwetu sio mwisho wa sisi kuonana. Tutaendelea kuonana, ila cha msingi ni kuepusha ile dhoruba kabla haijatufikia. Wakati wote Bi Justina alikuwa amekaa kimya akiendelea kufikiria namna ya kulitatua swala lile. Jerry aliweka sura ya mbuzi, hakutaka kucheka na mtu yeyote. Sheila alikuwa analia tu maana hakutaka kuishi mbali na Heri wake. Bi Zainabu yeye alilazimisha tabasamu. Ngrrr, ngrrr. Ulikuwa ni mlio wa simu uliomshitua Heri kutoka usingizini akiwa kule Chamanzi. One and only ndo jina la mpigaji ambalo lilisomeka katika kioo cha simu ya Heri. Ingawa Heri alikuwa kwenye usingizi, lakini alijitahidi kupokea simu ile. Yes my dear. Ndio. Kwa hiyo mzee ndo kasema au? Okay, saa ngapi? Ah, basi mpaka kufikia muda huo nitakuwepo hapo. Nawe pia ulale salama mpenzi wangu eh. Nakupenda pia. Naanzaje kusahau kwa mfano? Okay, bye. Yalikuwa ni maongezi ya wapendanao kupitia simu, japo sauti ya upande wa pili haikusikika, ila ni Charity ndo alikuwa anampigia kwenye ile simu. Maongezi yao yalikuwa ni mafupi sana, ambayo yalionekana yakimtaka Heri kuonana na Charity siku inayofuata, na Heri alivuta shuka kisha akavuta tena usingizi. Asubuhi na mapema siku iliyofuata Heri aliamka kisha akaoga maji. Na baada ya kumaliza kuoga akaelekea kituo cha daladala kisha akapanda gari ziendazo Mbagala Rangi Tatu. Na baada ya kufika hakutaka kwenda zake mko kina Jerry ambako alikuwa anaishi, badala yake alipanda magari yanayoenda Ubungo. Baada ya mwendo wa dakika kadhaa alishuka maeneo ya Buguruni kisha akapanda magari yaendayo Tabata Segerea. Herodia, nimefika tayari hapa mwisho wa gari. Ndio. Ukifanya haraka usinichomeshe mahindi basi. Ilikuwa ni sauti ya Heri ambayo ilionekana kuongea na dia wake kwenye simu. Heri alikuwa amefika tayari katika kituo cha mwisho wa daladala za Segerea, na baada ya kusubiri kwa takriban dakika 2 Heri alishtuka akiwa tayari amefunikwa macho kwa mikono miwili iliyokuwa imelainika kweli kweli. Mikono ambayo haiwezi kuvunja hata biskuti ambayo tayari imeroa. Utamwambia nini Charity yake? Otea sasa, na nikakufumba macho. Bila kupepesa macho wala kupiga chabo, wewe ni Mrs. Mimi, Mrs. Silent Killer, Mrs. Heli, Mrs. D'Souza. Kama nimekosea niambie. Ya, umekosa. Sasa wewe ni nani? Mimi ni Mrs. Mjeda. Sawa basi, achana na mimi, nenda kwa mjeda wako. Ndio niko naye hapa nimemfunika macho. Wewe nenda zako tu, kwani nimekuzuia? Basi niache sasa dia. Sikuachi ngo. Sawa. Ila naumia macho mwenzako. Oh jamani mume wangu, I'm sorry, sikujua kama naumia. Haya, nimekuachia sasa. Kumbe uliamini kwamba nilikuwa naumia? Lione kwanza. Umenidanganya au sio? Basi nitakukomesha, wewe subiri tu. Pale mbele kuna wahuni wa mtaa. Ngoja nikakuseme ili wakupe kichapo. Umemisi kuona damu za watu eti eh? Ila tuache hayo. Umependeza sana mpenzi wangu. Hilo gauni yani mwenzako mihoi hoi tabani. Naona umeanza uchokozi wako. Hebu tuondoke maana baba anatusubiri kabla hajaenda kazini. Da, kwani anataka kuniambia nini? Mimi sijui. Twende tutafahamu huko huko tu. Safari ya Heri na Charity ilianza mdogo mdogo kwa kuwa Charity alikuwa anaishi karibu na pale aliposhukia Heri, hivyo hawakutumia usafiri wote. Safari yao ilifika kikomo katika jumba moja la kifahari lililozungushiwa na fensi ya nyaya za umeme. Unaambiwa Heri aliogopa hata kuingia mule ndani, na Charity alibonyeza king'ora ili afunguliwe geti. Chap chap, baba yoyo akafungua geti. Karibu nyumbani dia, kuwa free kabisa. Usije ukaweseka kuongea na wazazi wangu, unapaswa kujiamini. Sawa, usijali, kwa ajili yako najiamini siku zote. Waliingia ndani ya mjengo kisha Heri akaketi kwenye sofa Kwa kuwa ilikuwa ni asubuhi ya chai, Heri na Charity waliletewa chai na mdada wa kazi. Yaani hiyo chai ilikuwa chai kweli mpaka meza ikachafuka. Unaleta mchezo nini wewe? Baada ya chai, wazazi wa Charity walikuja pale sebuleni kisha wakasalimiana na shujaa wao. Wakaanza kuongea stori nyingi nyingi kuhusu maisha. Mr. Paulson alimuulizia Heri kuhusiana na chimbuko, ni background ya familia yake. Heri ni nani, kazaliwa wapi, anaishi na nani, elimu yake ipoje na mingineyo. Heri hakudanganya kitu chochote kile zaidi ya kuweka wazi ukweli na uhalisia wa maisha yake kwa baba mkwe wake mtarajiwa. Mr. na Mrs. Paulson pamoja na Charity walionekana kuguswa sana na maisha aliyoyapitia Heri. Kumbe hata Charity alikuwa hajuagi vizuri historia ya Heri. Kwa hakika siku ile alidondosha machozi kwa kukumbuka namna alivyokuwa anamsema jamaa kwamba hajasoma, wakati ya kufanya kusudi kutokwenda shule kusoma, ila ni maisha tu ndo alimtoa kwenye ramani. Pole sana kijana. Amini kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu. Shukrani sana mzee wangu. Mimi nimeshapoa na nishazoea hii hali. Sasa kijana wangu, nimekuita hapa kwa ajili ya kukupa shukrani kwa kuweza kujitoa maisha yako kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwanangu. Shukrani yangu kwako ni kukupa nafasi ya kuchagua ni kitu gani unahitaji nikupe au nikufanyie katika maisha yako. Kijana, usiwe muoga ukaichezea hii nafasi. Kwa hakika unaonekana kwamba ni mtu mwenye ndoto nyingi sana za maisha. Nimekupa hii nafasi ya upendeleo ili nikusaidie kutimiza ndoto zako. Ongea kijana wangu, wala usiogope. Swala la pesa hapa sio tatizo kabisa. Eti? Heri macho kodo. Jifanye wewe ndo Heri kisha dondosha comment yako hapa chini, ungechagua zawadi gani eti? Wenye timu zenu msaidieni jamaa yenu hapa kuchagua zawadi. Mimi namshauri achague taxi ili awe huru kupiga bodaboda, au nyewe mnasemaje wadau? Sikashapokonywa taxi kule na mwana. Eh bwana, this is BORA ungesema bwana. Au tuishie hapa tusikilize comment ndo malizie kwenye comment hapo, nyewe mngechagua nini? Au tuendelee? Mnasemaje kuhusu hilo? Ah, bana. Najua mtakuwa bana, endelea huko. Basi haina noma. Ngoja niwape uhondo kidogo tuone mchizi wetu alichagua nini hapa. Lakini usisahau kudondosha kwenye comment wewe ungechagua nini, labda mfano kama ilikuwa ndo Heri, yani ndo wewe hapo. Achana kwamba Heri ndo mimi hapa, yani ndo wewe yani. Kumbuka mzee alitakiwa atoe bilioni 30 na alikuwa tayari kutoa endapo kama binti yake asingeonekana. Umeona bana, kwa kumaanisha jamaa pesa anayo. Wewe ungechagua bilioni ngapi? Labda ungesema mzee, kwa sababu itakiwa utoe 30, hebu nipe hata 15 tu hivi, yani hata nusu tu haina noma, au hata 20 tu. Kwa sababu binti yako ana bikira yake afu yuko salama. Mimi nilipambana kwa nikapigwa risasi karibu nikafa. Hayo ni mawazo yangu tu. Ngoja tuone jamaa mchezo wetu alichagua nini. I say, hizi taarifa zingine bwana, tulitakiwa tuambiane mapema ili mtu ajipange kujibu kitu cha kuchagua, ila huku shtukizana huku kutasababisha mtu achague bodaboda. No mazara. Heri aliganda kwa muda pasipo kuelewa kitu cha kujibu. Alimwangalia Charity ambaye alionekana kutabasamu, ingawa naye hakujua kama baba yake atampa Heri nafasi ya kuchagua kitu anachokipenda. Awe, mimi sina mchagua Charity, mambo yanapungua bana. Ngoja tuone jamaa alichagua nini hapa. Baada ya kufikiria kwa dakika kadhaa, mdau alipata jibu kutoka kwenye mahakama ya ubongo wake, na pia aliona ni jibu sahihi kabisa. Mwanaume alivuta pumzi ndefu kisha akaachia taratibu, na baada ya kumaliza kuishusha ile pumzi ndipo akatoa tamko rasmi lenye sauti nyenyekevu na weledi wa hali ya juu kweli kweli. Utamwambia nini hali yake wewe? Msikilize hapa anachokwambia. Mzee wangu, kwanza kabisa naomba nitangulize shukrani zangu za dhati kwako kwa kunipa nafasi adimu sana kabisa katika maisha yangu. Lakini pia mzee wangu, hata kama ungeahidi kutoa mabilioni ya pesa kama zawadi kwa mtu ambaye angejitolea maisha yake kwenda kumwokoa binti yako kutoka katika mikono ya watu wasiojulikana, basi mimi nisingekubali kwenda kule msituni. Ukweli ni kwamba sikumsaidia mwanao kwa kuwa nina moyo wa kusaidia watu au labda nilitaka kulipwa, bali kilichonifanya nikamsaidia mwanao ni mwanao ndo mwanamke ambaye anaendesha furaha yangu. Yaani mimi si lolote wala si chochote bila mwanao. Laiti kama ile siku angetekwa mtu mwingine, basi nisingethubutu kuwafuata wale watu. Mzee, nampenda sana Charity. Sihitaji chochote kutoka kwa zaidi ya kuomba idhini ya kumwoa binti yako. Kibo. Maneno yangu hayo jamani. I say, mzee alichoka mpaka ile tai iliyokuwa inaning'inia akaivua, maana uzito ulikuwa umeshazidi. Mama yake na Charity alivuja jasho la kutosha licha ya uwepo wa AC mle ndani. Sasa Charity angefanya nini wakati jamaa kashachanganya rangi tayari? I say, patashika ndani ya nyumba ikatawala.
Ila jamani, kuna watu wajinga nyie. Yaani anaacha kuchagua pesa wewe unachagua mwanamke. Wanawake wenyewe watabiriki hawa. Vigeugeu kila dakika. Yaani ogopa sana kufanya hiki kitu alichokifanya Heri. Maana mwanamke anaweza kuwa chochote wakati wowote. Women are unpredictable. Wapale nadhani mmenielewa hapo kwa sababu hicho nimeongea kipale hicho. Ngoja tuone. Mr. Paulson alijaribu kujiweka sawa ili aweze kurudisha majibu upande wa pili. Mr. aliwaza sana, yaani amkabidhi mwanae kwa huyu jamaa kwa makubaliano gani? Ni maandiko ya kitabu gani yameidhinisha malipo ya namna hiyo? Lakini kama wenyewe wanapendana si bora ni waruhusu tu. Isitoshe huyu jamaa ataweza kumlinda mwanangu. Kijana, ina maana hutaki zawadi nyingine yote ile isipokuwa zawadi ya binti yangu? Ndiyo mzee wangu. Charity ni zaidi ya kila kitu kwangu. Sawa, nimekuelewa. Kwa kuwa nilikuahidi uchague chochote kile, hivyo sina budi kukubalia. Lakini kukubali kwangu hakumaanishi ndio umepata tayari kile unachokitaka. Kilichobaki sasa ni kumuuliza binti yangu kama atakubali kuwa na wewe, na kama akikataa basi huwezi kupata kile unachokitaka. Sawa mzee wangu, nimekuelewa. Kwa kuwa Charity tupo naye hapa hapa, basi ni vyema tukamshirikisha ili aweze kutoa tamko lake. Haya sasa mwanangu, kwa huru kusema ukweli uliopo katika moyo wako. Kama unampenda huyu kijana au umpendi, jibu lako ndio litakalokuwa kama sheria. Hapo sasa mpira ulidondokea kwa Charity. Charity tumbo joto, aliwaza kitu gani aweze kukizungumza ili awafurahishe pande zote, lakini yote kwa yote hakuwa na uwezo wa kumkasirisha Heri. Heri hakuwa na wasiwasi zaidi ya kutabasamu, maana alijua Charity hana ujanja wa kumkataa hata siku moja. Mamake Charity alitulia akimtazama kwa makini binti yake ambaye alishakulaga kiapo mbele yake kwamba eti hatakuja kuwa na mahusiano na mwanaume yeyote mpaka atakapofanikiwa kumaliza chuo na kupata kazi. Na hata kupata kazi hiyo ila itakuwa ni baada ya miaka 2 akishahitimu chuo. Mr. and Mrs. Paulson waliamini kwamba binti yao hawezi kukubali swala lile. Baba na mama, mtanisamehe sana kama nitakuwa nimewakwaza kwa hili. Na pia naomba Mwenyezi Mungu anisamehe kwa kuvunja kiapo ambacho nilikiweka mbele yake. Ukweli ni kwamba mwanaume ambaye nilikuwa nikimuhitaji na kumsubiri siku zote hatimaye ameletwa mapema. Katika pita-pita zangu nimeona wanaume wengi wenye kila sifa za kupendeza, ila huyu aliyekuwa mbele yenu ndo anastahili kuwa mwanaume wangu. Nampenda sana huyu mtu jamani. Kwa hakika ana kila sababu ya kupendwa na mimi. Charity alimaliza kuongea na moyoni. Heri alionekana kutabasamu baada ya kuona mambo yashaanza kujiweka kwenye ramani. Mr. Paulson pamoja na mke wake walionekana kuto kufurahishwa kabisa na maelezo ya Charity. Ingawa alimpa nafasi Charity ili aeleze hisia zake, lakini hawakutegemea kama mtoto wao angekubali kuolewa na Heri. Mama yake Charity akaona kama mtoto anataka kuleta baraa, hivyo akaamua kutapika nyongo. We Charity, hivi umemsahau mchumba wako wa utotoni Richard? Si unakumbuka familia yetu tushaiunganishaga na familia ya Mr. Bugunjima ambaye ni rafiki wa baba yako? Na tulishakubaliana kwamba mtakuja kuona pindi mtakapokuwa wakubwa. Kingine ni kwamba mwezi ujao tu Richard anarudi nchini akitokea nchini Marekani, maana ameshahitimu tayari shahada yake ya udhamili, yani master's degree. Lakini mama, huyo Richard sijawahi kumpenda tangu awali. Hayo makubaliano mliyafanya bila kunishirikisha mimi. Haijalishi nilikuwa katika umri gani, lakini nilikuwa na haki ya kushirikishwa kwenye maamuzi. Sijawahi kumpenda mwanaume yeyote katika hii dunia zaidi ya huyu kijana. Mr. Paulson akauliza swali ambalo aliongeza kigugumizi kwa wapenda nao. Okay, hebu niambie jina lako kamili wewe kijana ni nani? Mimi naitwa Harry Santos de Souza. Okay, ila jina lako linashindwa kuelezea moja kwa moja upande wa dini yako. Are you a Muslim or Christian? Wewe ni Muislamu au ni Mkristo? Mzee wangu, mimi ni Muislamu. Shit. Asa kijana wangu, unataka kumwoa binti yangu kwa misingi ipi? Kwa ndoa ya aina gani? Wewe ni Muislamu na binti yangu ni Mkristo? How comes namtaka binti yangu? Hiyo ndio mtaifungia wapi? Wazazi wangu, mnapaswa kutambua kwamba dini, utaifa, ukabila na rangi huwa havina nafasi kwenye mapenzi ya kweli. Ndoa ni suala la makubaliano kati ya watu wawili wanaopendana, na ndio maana hata wewe na mkeo ni wazao wa mataifa tofauti, lakini upendo umewafanya muoane. Kijana, unaonekana una uhitaji mkubwa wa pesa kuliko mahusiano. Kwa mazuri uliyofanya kwa binti yangu, basi tunaweza kukulipa kwa pesa yoyote utakayohitaji, lakini sio kuruhusu Muislamu umuoe binti yetu. Baba Charity, mimi sioni sababu ya kuendelea kuzungumzia masuala ya ndoa wakati huyo kijana ni Muislamu na isitoshe Charity ana mchumba wake tayari. Mama Charity aliamua kuondoka zake pale sebuleni baada ya kuchomoa betri. Mama, sishakwambia simpendi Richard wenu.
Mnanikosea sana na pia mnamkosea sana huyu kijana wa watu. Yaani liwe jua iwe mvua, lazima niolewe na huyu kijana. Mr. Paulsen naye akaamua kukandamiza msumali wa mwisho, japo alijitahidi kutumia busara ya hali ya juu kwa kijana aliyeonekana kama shujaa wao. Asa kijana wangu, kwa hilo ulilochagua nadhani kwamba linahitaji muda wa kufikiriwa, hivyo hauwezi kulipata kwa sasa. Pia nakupa tena nafasi ya kuchagua kitu kingine chochote kitu tofauti na hili la binti yangu. Hata kama sio leo basi nenda ukafikirie kisha utanijulisha. Mzee wangu, napenda kutoa shukrani za dhati kwako kwa kunipa nafasi ya dimu kwa mara ya pili. Ila chaguo langu kwa sasa ni kusema asante tu, kwani sikutumia nguvu zangu kwa lengo la kuhitaji malipo, bali nilifanya kwa lengo la kumlinda nimpendaye. Lakini pia siwezi kulazimisha mapenzi na binti yako kama nyie hamjaridhia. Kwa hiyo basi nakuachia binti yako na wala sitaleta tena ombi jingine la malipo. Tafadhali naomba uniruhusu niondoke muda huu, maana mama yangu atakuwa ananisubiria nyumbani. I say, Heri aliongea kwa uchungu sana. Charity alitoa machozi maana alijua ni jinsi gani Heri wake ameumia. Mr. Paulsen alijiona kabisa kama hakumtendea haki mtaalamu wetu, lakini hakuwa na namna nyingine. Ngrr, ngrr, ngrr. Dakika zile zile ulisikika mlio wa simu. Ilikuwa ni simu ya mtaalamu Heri. My lovely mom ndo jina lililoonekana kwenye kioo cha simu. Chap chap Heri alibonyeza kitufe cha kupokea. Hello mama. Nipo salama mama, sijui wewe na wengine huko kwa ujumla. Tatizo gani tena mamangu? Hapana mama, mimi sijampigia Jerry simu usiku. Sio kweli mama, mimi siwezi kufanya kabisa hicho kitu. Sawa mamangu, sijali, kila kitu kinatokea kwa sababu na yote hii ni mipango ya Mungu tu. Hello mama, mama, mbona unalia sasa? Nisubiri nakuja hapo sasa hivi. Simu ilikatwa na chap chap Heri aliaga kwa ajili ya kuelekea nyumbani kwao, kwani kulionekana kuna matatizo. Charity aliweza kutambua, kwani alikuwa makini kufuatilia mazungumzo ya simu ambayo yalibadilisha kabisa sura ya Heri. Mbona ondoka haraka haraka hivyo lakini? I'm sorry, wacha niwahi nyumbani. Nahisi kwamba kuna tatizo kubwa sana kuliko hata hili. Ngoja basi nibadili nguo nikupeleke haraka haraka gari langu. Hapana Charity, wewe baki hapa nyumbani kwenu. Mimi nitafika tu na ninahitajika niende peke yangu. Heri alitoka ndani ya mjengo kisha baba yo akafunga geti, mdau akatembea na 180. Heri alifika Mbagala zake mna moja kwa moja akaongoza njia ya kwenda nyumbani kwa kina Jerry. Alitembea kwa mwendo wa haraka haraka ili awahi kujionea kile kinachoendelea, na baada ya mwendo dakika chache alifanikiwa kuligusa geti la mjengoni. Alipiga king'ora na kisha geti likafunguliwa na Mr. Onyango. Baada ya mwendo wa dakika chache alifanikiwa kuligusa geti la mjengoni. Alipiga king'ora kisha geti likafunguliwa na Mr. Onyango. Alivyoingia getini hakutaka stori nyingi zaidi ya kunyosha moja kwa moja mpaka ndani alipokuwa mama yake. Kwa bahati mbaya alipoingia sebleni hakumkuta mama yake. Pale sebleni alikuwepo Shaira na Jerry tu. Heri alipita kama wajui vile na moja kwa moja akaingia hadi katika chumba cha mamake baada ya kugonga na kuruhusiwa kuingia. Heri baba yangu, ni kwa nini umebadilika hivyo mwanangu? Kwa nini umemtishia rafiki yako maisha? Kwa nini umepanga kukodi watu ili wamfanyizie? Hapana mama, mimi sijafanya kabisa hiko kitu. Nitaanzaje kufanya hicho kitu mamangu? Hata mimi naamini kwamba huwezi kufanya hivyo mwanangu. Naamini Jerry amekusingizia tu mwanangu. Sijakulea hivyo kabisa yani. Ni kweli mama, niamini mwanao. Haya yote yamesababishwa na wivu wa mapenzi tu mamangu. Hii ni vita ya mapenzi na ndio imeleta haya yote. Nisamehe sana mamangu. Sawa mwanangu, nimekusamehe. Ila hapa tayari tumeshafukuzwa. Endapo tukiendelea kukaa hapa basi Jerry amediliki kuongea kwamba tutakufa kwa sumu. Tunapaswa kuondoka mwanangu na kwenda kuanza maisha mapya kabisa. Na mbaya zaidi hatujajipanga kwa chochote kile. Nyumba yetu haijaisha. Kwa sasa tunarudi tena kwenye ile maisha ya kupanga, sijui kama tutaweza kulipa kodi ya nyumba ya vyumba viwili. Kwa sasa umekuwa mkubwa, hivyo hatuwezi kukaa kwenye chumba kimoja. Hilo lisikuumize kichwa mama. Kuhusu kula, kulala, kuvaa, yote uniachie mimi. Ndio ninayejua. Na kuhakikishia kwamba mwanao nitapambana ili uwe na furaha na usipate shida mama yangu. Usiwaze kama utarudi tena kufanya biashara ya mahindi au biashara yote ile hapa mjini. Huu ni wakati wangu wa kutunza mamangu. Sawa mwanangu, nenda basi ukazichukue nguo zako kisha ukamwage mamako mdogo ili tuondoke vizuri. Na kuwa makini sana mwanangu, usije ukathubutu kupigana na Jerry uko chumbani. Usijali mama, sitothubutu kuinua mkono wangu kumpiga. Heri alitoka chumbani kwa mamake kisha akaenda kwenye chumba ambacho alikuwa analala siku zote, na wakati anaelekea chumbani aliwapita Jerry na Sheila pale sebuleni. Heri alizama ndani kisha akaanza kupanga nguo zake kwenye begi. Saa ngapi Jerry naye asijiingize kule chumbani? I say, kuna watu wakorofi nyie.
Sasa unamfuata chumbani adui yako ili iweje? Sikutafuta vita vya majimaji huko? Aise, wefala, nisikilize kwa makini, kuondoka huko sio ndio mwisho wa hii vita. Yaani huu ndio mwanzo kabisa wa hii vita. Wewe usijifanye kama ni mtoto mjini, Mr. Handsome, fundi wa kuchukua mademu wa watu. Sasa mwanangu, hapa umeingia cha kike. Na kuapia mwanangu, hutoka uamini kwa dhoruba itakayokuja mbele yako. Utajuta kwa kosa ulilonifanyia. Yaani Charity wangu leo hii anakata simu zangu, hajibu message zangu kisa wewe. My friend, keep it on your mind. You are going to suffer the consequence. Okay, nimekuelewa rafiki yangu. Ila tambua hayo unayofanya leo utakuja kujutia baadaye. Kwa maana ulivyo wala hufanani kabisa na unayoyafanya leo. Kumbuka wapi tulipotoka rafiki yangu. Si ndio mimi niliamua kuachia Feti japo nilikuwa nampenda. Mpaka leo huyo Feti bado anakupenda na anakuhitaji katika maisha yake. Ila okay, uwanja ni wako Swaiba. Fanya chochote utakachokitaka, ila kichwani kwangu utabaki kuwa rafiki yangu tu. Do whatever you want but still utabaki kuwa rafiki yangu mshikaji. Eti nini? Rafiki? Mimi nibaki kuwa rafiki yako wewe? Thubutu. Tena futa kabisa akilini mwako kuhusu rafiki. Mimi na wewe ni marafiki wa jana, ila leo na kesho ni maadui. Haya maji umeyavulia nguo, so jiandae kuyaoga. Mimi ndo Jelly Bin Laden Lorenzo. Save my name. Wewe ni rafiki wa jana, ila ni adui yangu wa kesho. E bana, this is bora ungesema bwana. Tega sikio, naendelea kukujuza yale yaliyoendelea. Jerry alimchimba Heri mkwala mzito sana. Heri alivyoona maneno yanazidi kuwa mengi akaamua kukaa kimya huku akiendelea kupanga nguo zake. Japo maneno yalikuwa yenye kejeli na kuumiza, ila mtaalamu aliweza kuyavumilia, maana alijua kuwa rafiki yake hajui alitendalo. Heri alimaliza kupanga nguo zake kisha akawa anataka kuondoka mle ndani. Wa Jerry, wewe ni mchezo wangu wa miaka mingi sana, tangu enza utotoni. Tumekuwa pamoja kwa zaidi ya miaka mingi sana, tena kwa upendo na amani kabisa. Amini kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu. Ingawa unanichukia, umenitukana na kunipa vitisho, ila bado nakuchukulia kama rafiki yangu bora kabisa kuwahi kutokea katika ulimwengu. Bado nakukubali sana mwanangu. Najua sio kosa lako, ila ni kosa la moyo wako tu. Right, kama ungelisema mapema kwamba ulikuwa unampenda Charity, basi nisingeweza kumfuatilia kabisa yule mwanamke. Kama niliweza kuachia Feti, nisingeshindwa kuachia Charity. Jerry my friend, ni bora ungesema. Sahau kuhusu leo. Ila asante sana kwa ushirikiano na mapenzi ulionyesha kwangu kwa siku ya jana. Japo sijui kesho itakuwaje. Kabla hajaondoka Heri aliweza kumpa Jerry maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine yaliweza kumgusa Jerry. Japo alikuwa na jeuri, lakini kwa maneno yale Jerry alijikuta akiingiwa na ile roho ya utu. Maneno yalimchoma kweli kweli. Hakujua hata kitu cha kujibu, aliganda kama barafu. Heri aliondoka mle chumbani akiwa na begi lake la kuburuza. Jerry naye alitoka kumfuata Heri huko sebleni. Heri alipofika sebleni alimkuta mama Jerry, Sheila pamoja na mama yake. Bi Zainab alikuwa tayari ameshamalizana na rafiki yake mama Jerry. Heri naye alimsogelea Bi Justina kisha akachuma chini akaanza kutoa shukrani za kwaheri ya kuonana. Mama, kwanza kabisa naomba unisamehe kwa makosa yote ambayo unahisi kwamba nimeyafanya tangu nikiwa mdogo mpaka sasa hivi katika umri niliofikia. Pili, sijui ni shukrani ya aina gani ambayo unastahili kuipata kutoka kwangu. Sijui neno gani zuri ambalo unastahili kulipata iwe kama shukrani zangu kwako. Yote kwa yote, nashukuru kwa kuweza kututunza mimi na mama yangu na kutufanya tukasahau kabisa dhiki na kuja kuishi maisha ambayo siku zote tulikuwa tunaona kwenye television na runinga. Kwa ajili yako nimejua namna gani matajiri wanaishi na changamoto gani wanapitia. Asante sana mama yangu. Mwenyezi Mungu akujalie afya njema katika siku zote utakazoishi duniani. Lakini pia usiache kuwasaidia watu wengine wenye shida kama sisi. Baada ya kumaliza kuongea maneno hayo, Heri aliamka pale alipokuwa amechumaa kisha akamgeukia Sheila. Sheila, wewe ni dada yangu na utabaki kuwa hivyo siku zote. Asante sana kwa upendo wa dhati ulionyesha tangu tukiwa watoto mpaka kufikia leo hii. Sheila, amini ya kwamba Heri hajakamilika na yupo kama binadamu wengine tu. Naomba unisamehe kwa mabaya yote niliyowahi kukosea katika maisha yako. Na ukumbusha tu Sheila, japo ulinikosea sana, lakini mimi nimekusamehe na bado nakupenda kama mdogo wangu. Naomba ukipata nafasi niombee msamaha kwa Jerry. Mwambie kwamba mimi sina ugomvi naye kabisa. Baada ya kumalizana na Sheila, mwanaume akamgeukia Jerry. Jerry, nadhani mengi tumeshaongea, ila nakukumbusha kwamba ni bora ungesema mapema. Asante sana kwa yote ambayo tumeyafanya pamoja. Wewe ni rafiki bora sana kwangu. Kwa heri. Uwanja mzima Heri aliutawala.
Unaambiwa watu wote walipauka sura. Bi Justina alibaki na simanzi iliyoonyesha machozi machoni mwake. Jerry sura yake ilimkauka kama kiporo cha chapati za jana. Sasa utamwambia nini mama chakulia lia? Na vile anavyompendaga Heri wake, mwanaume wa ndoto zake, mwanaume pekee aliyemvulia mpaka ile nguo ya ndani. Mbaya zaidi hana uhakika na tumbo lake. Halafu kinatokea kidudu mtu kinaamua tu kuwatenganisha. Sikutafutana huko. Mwacheni shei yake amlie babito wake. Heri, hapana, huwezi kuondoka hivyo na kutoa chapa. Tafadhali baki kwa ajili yangu. Hakuna mtu anaweza kukuzuia kuishi hapa. Msiondoke please jamani. Mama mkubwa, msiondoke basi. Sheila, kuondoka kwetu kumaanisha kwamba ndo utakuwa mwisho wetu wa kuonana. Tambua milima ikutani na binadamu hukutana. Lakini Heri, nitawezaje kuishi mbali na wewe? Hivi ukumbuke ile siku ya pa. Aisee. Sheila alisita kuongea kile alichotaka kusema, maana alihisi angesababisha mazito zaidi kwenye familia. Anataka kuchomoa beti huyo. Sasa sijui alitaka kumkumbusha Heri kitu gani yani. Ngoja tulie, si hayatuhusu. Ndio maana hajataka kumalizia ile kauli yake, kwa sababu hakutaka si tusikie. Hakukuwa na namna zaidi ya Heri na mama yake kuondoka kwenye ule mjengo ambao waliishi kwa zaidi ya miaka 20. Mr. Onyango ambaye alikuwa ni mlinzi wa geti aliweza kuwafungulia geti kisha wakaagana. Simanzi pia ilitawala kwa Mr. Onyango, kwani aliwazoea sana watu wale kutokana na ukarimu wao. Na pia Heri alikuwa na urafiki wa karibu sana na Mr. Onyango. Mara nyingi walikuwa wanapenda kusoma pamoja nakala za vitabu mbalimbali vya mtunzi mahiri na chipukizi nchini Tanzania kama vile Frank Titus, Juma Hiza, Heri Mpiri, Aisha Khan na Risa Mariam. Kila la heri rafiki yangu. Mwenyezi Mungu akutangulie kwenye kila hatua unayopiga katika maisha yako. Pia siku ukipata muda, naomba uniletee kitabu cha tamthilia CPL kilichokuwa kimeandikwa na Frank Titus, na pia niletee riwaya ya Bora Nife, Crazy for You, Unbroken Promise iliyoandikwa na wajina wako Heri Mpiri. Shukrani sana rafiki yangu. Mungu akijalia basi nitakuletea hivyo vitabu kwa njia yote ile. Pia uishi vyema siku zote rafiki yangu. Heri na Mr. Onyango walimaliza kuagana na kilichofuata hapo ni mwendo mdundo. Wanaenda wapi mimi sijui. Hebu tuendelee kusoma huu mchezo bana. Heri na Michael walitembea mpaka walipofika maeneo ya uwanja wa mpira uliopo maeneo ya Mbagala Zakhem. Heri alipata wazo la kumpigia simu rafiki yake Steve ambaye alikuwa na usafiri wa taksi ambao unaweza kuwachukua na kuwapeleka kule anakopajua yeye. Alijaribu kupiga simu zaidi ya mara tatu lakini simu haikupatikana. Nafikiri tuchukue bajaji mama. Tunaenda wapi mwanangu? Maana hii pesa niliyokuwa nayo hapa sidhani kama itatosha kuanzisha maisha. Mama, nishakwambia usiwe na pressure kuhusu maisha. Maisha ni vile wewe mwenyewe unavyotaka yawe. Sawa, ngoja niangalie picha. Heri aliita bajaji kisha wakapandisha mabegi yao na wakapanda ile bajaji. Dereva aliendesha kwa kufuata maelekezo. Safari ile iliongoza moja kwa moja mpaka barabara ya Chamanzi. Hapo sasa Bi Zainab alishafahamu mahali ambapo walikuwa wanaelekea. We mtoto, mbona kama tunaenda kwenye ile nyumba ambayo hata haijaisha? Mama, subiri tufike, kwani wasiwasi wako ni nini? Ngoja nikwambie sasa, tunaenda kupanga nyumba maeneo ya Chamanzi ambako bei nafuu. Hapo sasa nimekuelewa vizuri. Barabara ilizidi kuchana mawimbi kwa kufuata maelekezo, maana walishaiacha barabara kuu na kisha wakaingia Uswahilini. Hatimaye ile bajaji ilifika sehemu husika. La haula, ilikuwa alimanusula Bi Zainab akate moto baada ya kuona nyumba yao ikiwa imemalizika na inapendeza kuliko kawaida. Madirisha ya vioo alifanya nyumba hiyo izidi kuonekana nzuri sana. Bi Zainab aliuliza maswali mengi ambayo hayana majibu. Kuna muda alihisi kwamba kuna mtu alinunua ile nyumba yao kabla haijamalizika na kisha kuimalizia. Oya, nipe changu nisepe. Oh, sorry jamangu, hivi ni shilingi ngapi ule umesema? Ah, buku 7 tu. Ah, wewe acha zako basi. Yaani zake mpaka hapa ndio hiyo buku 7. Sasa kwa nini kunipanga kabla hujatoka? Unazingua mdau. Sasa kwa nini kunipanga kabla hujatoka? Unazingua mdau. Sikia sasa mdau, hebu kamata hii buku 5. Si unaona waleti haina kitu kabisa hii mshikaji wangu? Nilinde basi kiume. Alafu nakuhakikishia ni kabla hujafika zake lazima upate pesa, tena zaidi ya hii buku 5. Ila usije kusema kwamba mimi mchawi katika kauli ya utani utani. Basi fresh mwanangu, uje nione hiyo miujiza hiyo. Heri alimkabidhi dereva bajaji kiasi cha shilingi 5,000 na kisha yule dereva akaondoka zake. We mtoto, hii nyumba ulishaiuza?
Nilikwambia subiri mama, utajionea mwenyewe mambo bwana. Kwa hiyo unataka kusemaje? Hii nyumba ni yako mama. Ulijua utarudia tena maisha ya kupanga nyumba za watu? We mtoto wewe. Ulipata pesa zote za kumaliza hii nyumba? Mimi ni mwanaume mama. Ile kazi yangu ya dereva ndo ilinifanya niboreshe hii nyumba, maana nilijua kama binadamu anaweza kuwa chochote wakati wowote, ukizingatia tulikuwa tunaishi kwa watu. Sikutaka kurudia tena maisha manyaso ya kupanga vyumba wakati tuna nyumba yetu. Hakika Mwenyezi Mungu amenibariki kukuzaa wewe mwanangu. Na kuombea baraka tele mwanangu. Ara azidi kutangulia katika kila hatua unayopiga. Bi Zainabu alizidi kushangaa zaidi baada ya kuingia ndani. Hakuamini macho yake baada ya kuona mpaka vyombo muhimu vinavyohitajika ndani ya nyumba vipo. Vitu ambavyo vilikosekana ni vichache mno. Nyumba ile ilikuwa na vyumba vitatu. Vyumba viwili vilikuwa ndani na kimoja nje. Pia kulikuwa na sebule mbili zenye nafasi ya kutosha. Kwa kuwa kulikuwa na chumba cha nje, Heri akaamua kujikabidhisha kile chumba cha nje na kumwachia bi mkubwa vyumba vya ndani. Haya sasa, nyumba ipo. Heri hana kazi. Vipi kuhusu chakula, kitatoka wapi? Sisi hatujui. Na Heri ni mwanaume, sio tu mwanaume lakini ni mjeda. Empu ngoja tuendelee kusoma huu mchezo bana. This is bora ungesema bwana. Yule dereva wa bajaji ambaye alikuwa amemchukua Heri na mama yake alisimamishwa na mtu ambaye alikuwa kwenye gari mara baada ya kufika barabara kuu. Oya askari wangu ni aje? Ah, fresh tu, vipi mishe? Ah, kama kawa jamangu. Sisikia mwanangu. Wale abiria uliowachukua umewapeleka mpaka wapi? Ah, unamaanisha ule mchezo na bi mkubwa wake? Ya wao. Ah, wewe unataka kujua ili iweje mwanangu? Maana unaweza kuwa jambazi alafu kaenda kufanya uhalifu. Hiyo ni dhambi. Sitaki nihusu mwanangu. Kwa hiyo siwezi kuambia. Hapana mdau, wale tunajuana nao. Hivyo nataka tu niende kwao. Sasa kama unajuana nao siwapigie simu. Hebu kwanza nipishe niondoke zangu maana nachelewa zangu tu hapa. Yule dereva wa bajaji akawasha bajaji yake ili aondoke. Yule jamaa akachomoa wallet yake chap chap kisha akatoa noti ya shilingi 10,000. Oya, hebu shika hii kitu maana unaonekana unawahi vitu kama hivi. Sasa niambie ni wapi walipoenda? Aha, wewe nyekundu tena. Nani hapendi pesa? Ikabidi yule jamaa wa bajaji atoe maelekezo ya kutosha kuhusu sehemu ambayo alikuwa amewacha abiria wake. Yule jamaa aliyetoa pesa alishafahamu tayari eneo ambalo wanaishi watu aliokuwa anawataka. Alifurahi sana na baada ya kujulisha vya kutosha yule mtu akaingia kwenye gari lake kisha bana, huyo mtu ni nani na kwa nini anataka kujua sehemu alikoenda Heri na mama yake, yani mchizi na bi mkubwa? Umeona bana. Usikose katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 12 ya simulizi bora ungesema. Kama mshikaji angelisema mapema kwamba anamhitaji Charity na anampenda, au atakuwa kumdanganya kwamba ni mpenzi wake bwana Heri, basi Heri asingeamua kufungua moyo wake na kumruhusu Charity aingie. Mbona mwanzo alimwachia kabisa feti wake aliyekuwa anampenda? Lakini vipi angeshindwa vipi kumwachia Charity? Kamwambia kabisa kama ungelisema mapema mimi ningelikuachia huyu mwana na hata haya mambo yote yasingetokea, ila tatizo umeshachelewa kwa sababu nimeshafungua moyo na mtoto ndo kajaa mazima, alafu sina mpango na mtu mwingine. Na kuachiaje unadhani? Basi hapo ndipo moto ulipowaka na mtu kashachomoa betri huko. Yaliyotokea, usikose kuungana nami katika sehemu ya 12. Kibosi bosi ki VIP unaipata sehemu ya 12 mpaka mwisho kabisa ndani ya S Mix Up sasa hivi, na unaweza kujua mchezo mzima uliisha vipi katika hii vita ya mapenzi. Mimi director Owen, mtunzi ni Silent Killer aka Heri Mpili. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12.